Tumia juisi ya vitunguu maji viwili pekee. Hii ni kwa mujibu wa watafiti mbalimbali, wanadai kwamba unachukua vitunguu maji viwili pekee, unavimenya na kuvikatakata vipande vidogo vidogo, unavisaga kwenye blender, kinu au kisagio cha nyanya. Tumia maji nusu lita na ukimaliza unachuja vizuri, makapi unatupa, unakunywa glasi moja asubuhi na glasi moja jioni kwa siku 30 mfululizo. Kwa mujibu wa utafiti anadai kwamba ukimaliza tu kuiandaa unakunywa hapo hapo, isikae muda mrefu bila kutumika na isitunze kwa ajili ya baadaye. Usichemshe wala kuweka sukari. Wenye vidonda vya tumbo asitumie. Kwa nini utumie juisi ya vitunguu vya maji viwili pekee kila siku? Kwa mujibu wa mtafiti anadai kwamba vitunguu viwili na ukitengeneza juisi yake, basi kuna tiba ambayo inakusaidia kuweza kujitibu baadhi ya vimelea vya magonjwa na baadhi ya magonjwa ambayo yanaweza kutusababisha sisi binadamu tukashindwa kukaa vizuri. Katika hatua ambazo zimeweza kuelezwa, ambapo kitunguu maji juisi yake inatibu, basi imeweza kuelezwa kama ifuatavyo. Moja, hutibu na kuyeyusha uvimbe wa aina yoyote mwilini, ovarian cyst of fibroids. Lakini mbili, hutibu UTI sugu, fangasi na PID. Namba tatu, hutibu kansa ya kizazi, yani cervical cancer. Namba nne, hutibu tatizo la tumbo kujaa gesi. Namba tano, huondoa sumu ya uzazi wa mpango mwilini. Lakini namba sita, hutibu tatizo la kukosa hedhi kwa muda mrefu. Lakini kwa mujibu wa mtafiti aliweza kuorodhesha hizo tiba ambazo zinaweza kutolewa na ukinywa juisi ya vitunguu maji viwili, juisi yake kwamba hutibu tatizo la kukosa hedhi kwa muda mrefu, yaani kuhisi kama unaingia hedhi lakini haitoki, aliweza kuzungumza mtafiti.